Msajili wa hazina Lawrence Mafuru amezindua tawi jipya la benki ya Posta mjini Babati mkoani Manyara na kuzitaka taasisi za fedha nchini kupeleka huduma za kibenki vijijini. Tukuunganishe naye mwandishi wetu wa mkoani Manyara Ben Mwaipaja akupe ripoti kamili.
Msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema kuwa takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa Tanzania ina idadi ya watu zaidi ya milioni 45, huku asilimia 80 ya idadi ya watu hao wakiishi vijijini, hivyo kuihakikishia benki hiyo kuwa ina fursa zaidi katika maeneo hayo.
Kwa hivyo niwape changamoto mabenki mengine ambao wanadhani kwamba kuendelea kuwepo mijini tu ndio njia pekee ya kufanya biashara. Hata huku vijijini kuna biashara inatosha, na kwa kweli ndiko waliko Watanzania wengi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya Posta Profesa Letisi Rutashobya na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Sabasaba Moshingi wamesema kuwa benki hiyo ambayo imetimiza miaka 90 tangu ianzishwe mwaka 1925 imeendelea kujitanua katika kutoa huduma za kibenki na kwamba hivi karibuni itajiunga na soko la hisa la Dar es Salaam.
Kwa hiyo huduma ni nyingi sana zimekuwa, tulikuwa na huduma labda mbili tu benki ilipoanzishwa mwaka 91, na sasa tunaongelea huduma zaidi ya 20.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.